Amen.
Hawa watu Yesu alipoondoka wakakusanyika, hawajatawanyika wa mitume.
Ndio.
Tena Biblia inasema Petro alikuwa kiongozi, akawa na wale 11.
Mm.
Sio kana kwamba Yesu ameondoka na wao wakaondoka, wakawa mahali pamoja, wakamwomba Mungu. Wakati wanamuomba Mungu, Biblia inasema ghafla ukatokea upepo. Upepo huu ulikuwa unaenda kwa kasi kama kimbunga,
Ndio.
ukaijaza nyumba walikuwa wamekaa. Haleluya!
Amen.
Upepo ulipoendelea, ghafla tena zikatokea ndimi za moto.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Kwa nini zilitokea ndimi za moto? Kwa sababu Mungu tunayemwabudu yeye ni moto ulao.
Amen.
Mungu tunayemwabudu ni moto ulao, moto wenye kuteketeza kila magonjwa, moto wenye kuteketeza kila laana, moto wenye kuteketeza kila masikini.
Amina.
Ndani ya mtu mwenye Mungu mapepo hayakai, maana yeye ni moto.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Mfanya biashara aliye na Mungu kwenye fedha yake hakuna chuma ulete, maana fedha yake ni ya moto.
Amina.
Halo, halo.
Amen. Amen.
Mwanamke aliyeolewa ambaye anatambua kwamba yeye ni moto, mawifi hawatamnyanyasa kwa sababu akimgusa yeye ni moto katika ile familia, hakuna wa kumgusa wala kumchezea. Maana Mungu anayemwabudu mwanamke huyo, huyo sio Mungu wa kawaida, ni moto ulao.
Amen.
Akasema ndimi za moto zilipokaliwa, wakajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Oh, shetani anakusumbua kwa sababu unaongea lugha hiyo hiyo wakati wote. Leo Roho Mtakatifu aingie ndani yako, akupe lugha mpya ambayo utaweza kuingia nayo kwenye maombi.
Amen.
Wakati nawaambiaga watu, ukitaka kumshinda shetani, hebu wakati mwingine omba kwa lugha yako. Sasa changamoto nyingine, wewe ni mwa wa Kigoma, umezaliwa kwa Wazaramo. Kwa hiyo lugha yako sasa huijui. Hata kama hujui, tafuta lugha nyingine. Usibaki kila siku kuomba kwa Kiswahili tu, Baba katika jina la Yesu. Shetani ameshakujua katika lugha hiyo. Ndio maana Yesu aliona kwamba hao wakiendelea kuniita kwa lugha hiyo waliozoea, kuzimu haitawaogopa wala dunia haitawashangaa. Wakajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha. Walio sio Waarabu wakaanza kuongea Kiarabu, walio sio Wayunani wakaanza kuongea Kiyunani, walio sio Wayahudi wakaanza kuongea Kiyahudi. Maadui zao wakaanza kuwashangaa, wakasema jamani, hawa si Wayahudi mbona wanaongea Kiarabu? Hawa si Wayunani mbona wanaongea Kiyahudi? Kwa sababu gani? Kuna wakati lazima adui ashangae ili upite katikati yao kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Biblia inasema walipomkamata Yesu na kutaka kwenda kumtupa kwenye korongo, wakasema 1, 2, 3. Walipotupa, Biblia kati ya adui zako ni saa ya kwenda kupita katikati ya watesi wako, ni saa ya kwenda kupita katikati ya waganga na wachawi.
Amen.
Hauwezi kupita kama huna nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Roho Mtakatifu akiwa ndani yako utapita mahali popote.
Ndio.
Hata kama ukikujengea ukuta, nataka nikwambie my dear, ukuta lazima utabomoka kwa jina la Yesu aliye hai. Wakikuchimbia shimo, shimo lazima litakutapika kwa jina la Yesu aliye hai. Wakikuweka kwenye kaburi, kaburi zitakuachilia.
Amen.
Lakini lazima ujazwe nguvu ya Roho Mtakatifu.
Yes. Amina.
Wakristo wengi